Klipu hajaziona, anasikia tu, yupo kawaida. Maana ndo nimetoka kwake sasa hivi, nipo nimeenda kujifanya kumzungumzisha zungumzisha, kumchuma chuma, labda kasikia hizi habari. Hajasikia kakangu we chochote mkewe, na bora hata asizione, hajui chochote kinachoendelea. Kashakuja kubebwa na defender, kashapelekwa Madema, zimechukuliwa shanga zake mkewe, wamesachi sachi ndani form.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ambayo imeweza kuwa gumzo ndani na nje ya nchi ya Tanzania ndani ya wiki ni kuhusiana na swala la anayesadikika kuwa ni askari wa visiwani Zanzibari kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja, ambapo kupitia kamishna wa jeshi la polisi Zanzibari Hamadi Kasim Hamadi ameweza kuthibitisha na kusema kwamba wanamchunguza askari wao anayetuhumiwa kuwa na ufanyaji wa mapenzi wa jinsia moja, na ikithibitika atafukuzwa kazi na kushtakiwa mahakamani. Ambapo tunaona kutokana na mkasa huo basi kamishna Hamadi alionekana kukereka nalo na aliweza kufunguka maneno mazito kwamba ofisi yake ina mipango maalum ya kuwasaka askari wake wote wenye hulka na kujihusisha na matendo ama mapenzi ya aina hiyo. Ambapo Hamadi aliweza kusema hivi: jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa kadhia hiyo ikiwamo kufanyiwa kipimo askari huyo ili kujiridhisha kama kweli anafanya kitendo hicho. Ingawa tumeona video katika mitandao ya kijamii, lakini hatuwezi kusema moja kwa moja kama ni kweli au si kweli. Maneno haya alifafanua Hamadi. Lakini akaendelea kusema hivi, alisisitiza kwamba kanuni na mwenendo wa kisheria wa jeshi hilo haliruhusu mapenzi ya jinsia moja, na madai yao yakithibitika atafikishwa kwenye mahakama ya kijeshi na hatua nyinginezo zitafuata. Hiko ndicho kilichojiri huko visiwani Zanzibar kuhusiana na moja ya video ambayo kwa sasa ina trendi sana ikimuhusisha askari katika swala la ufanyaji wa mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo jeshi la polisi kwa sasa linakwenda kumfanyia vipimo, na iwapo atathibitika basi moja kwa moja atafukuzwa kazi kwa mujibu na moja kwa moja basi atapewa adhabu kwa mujibu wa mahakama ya kijeshi na hatua nyinginezo zitaweza kufuata. E bwana, kama ni mdau wetu, hebu nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kujiri.